Dr. Mo, habari za siku nyingi.
Salama niambie.
Salama kabisa. Tumeona Elie Mpanzu ambayo ulikuwa unamwimba msimu wote huu kwamba anatua Simba, tayari mlishamsajili lakini kucheza bado, na tunaona mechi dhidi ya Kagera anaweza akaza akacheza. Tumeona amesafiri na timu. Bila shaka wana Simba mnamtegemea Elie Mpanzu kwenda kuonyesha uwezo wake. Tuanzie hapo. Unamwonaje Elie Mpanzu anapokwenda kuungana na timu na kuanza kucheza kwa mara ya kwanza?
Ni mchezaji mzuri, ni versatile player ambaye anaweza akahudumu kwenye maeneo zaidi ya matatu au manne ya uwanja. Maana yake anaweza kucheza kama inverted wing au orthodox wing, anaweza kucheza kama playmaker, kiungo namba 10 au central striker. Uwezo huo pia nao ni mzuri kwenye kukimbia na mpira, maana yake dribbling rate ile iko vizuri, lakini pia anaweza kutengeneza nafasi, maana yake chance creation, lakini pia he's good in finishing, anaweza kuscore vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri na wao vibali ITC yake imefika na leseni yake ya kuwa mtumishi halali katika Ligi Kuu Tanzania Bara imeshakamilika, na kesho siku ya Jumamosi saa 10 pale uwanja wa Kaitaba Bukoba tunakwenda kumshuhudia kwa mara ya kwanza akivaa jezi ya Simba akitumikia klabu yake ya Simba ambayo ameingia hivi karibuni. Kibisawala ukimwangalia ni mchezaji mwenye spidi, maana yake mwenye kasi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana weledi wa hali ya juu sana, hasa anapokuwa na mpira, maana yake kuna offensive phase. Namuona ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia Simba pakubwa. Ukiangalia winga waliopo wa Simba wanaocheza, kuna ubora kidogo umepungua, hasa maeneo ambayo anacheza Joshua Mutale Budo.
Joshua Mutale uliyemtaja anapigwa kelele sana na mashabiki wa Simba kwamba muachane naye dirisha dogo. Kwako Dr. Mo, unafikiri ni muda sahihi wa kumwacha Joshua Mutale ukiangalia kiwango chake labda kimekuwa kimeshuka ghafla kutokana na labda na sababu ambazo sisi hatuzijui?
Labda unajua kuna moment nyingi ambazo zinapelekea mchezaji ya flop. Unajua Mutale alikotoka Power Dynamo alikuwa mzuri, amekuja takwimu bora sana, lakini hajadeliver chochote ndani ya klabu ya Simba so far mpaka dakika hii. Anaweza akavumilia kwa sababu kuna wakati mwingine mazingira yanaweza kumfanya mchezaji ashindwe kudeliver kile ambacho anacho mguuni mwake. Kikubwa inawezekana pressure ya mashabiki, pressure imemuingia mchezaji na ameshindwa kudeliver. Kwa hiyo anaweza akarejea kwenye ubora wake kama ataamua kutuliza akili, kuwa na concentration kubwa, lakini kukubaliana na mazingira ambayo anayo. Ukimwangalia Mutale ana kila kitu, anachokikosa tu ni ile utulivu na umakini. Anaweza akaanza vizuri lakini akawa na ile final finishing ambayo iko ni very poor, sio nzuri. Mechi ya juzi ukimwangalia ashika mpira anakimbia tu, finishing yake ya mwisho sio nzuri. Kwa hiyo ni pressure. Mimi ninachojua kwa Mutale ni mchezaji mzuri, ila kinachompa kwa sasa hivi ni pressure ya mashabiki ambayo inamkumba. Anataka kuonesha, kuapprove mashabiki kwamba yeye ni mchezaji sahihi ndani ya klabu ya Simba. Wakati anataka kufanya hicho, muda bado hujakubali kumruhusu kufanya hicho. Si kama Dube ambavyo alivyokuwa Galasa, unaona juzi jana kascore. Kwa hiyo ni muda tu, it's a matter of time kumvumilia na kuona kwamba anaweza baadaye akarejea kwenye wakati mzuri ambao kila mmoja tamani awe nao.
Tukizungumzia Prince Mpumelelo Dube ameanza kupachika mabao ndani ya Club Young Africans. Wana Simba mnaanza kushika matumbo joto kwa sababu kapiga hat-trick mwenzenu huko, wana Yanga wanakuambia hakuna mchezaji Tanzania sasa kama Dube. Je, maombi aliyoombewa Dube amejibu?
Inawezekana amejibu, huwezi jua kwa sababu kama alikuwa afungwi na akaomba akafunga, maana yake inawezekana maombi amejibu. Niseme tu amejitahidi jana, amecheza vizuri, amefanikiwa kufunga hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu. Kama atakuwa na mwendelezo huo, basi atakuwa mchezaji mzuri, lakini kama atakuwa na maji kupwa maji kubwa maji kujaa, naona kiatu cha dhahabu, manake kiatu cha mfungaji bora wa msimu wa NBC Premier League ni kiatu cha moto ambacho kila mmoja anakigombania. Ukiangalia Lesi ambao wana magoli mengi, manake Leonel Ateba na bao 5, Joshua Mutale na bao 5, na kuna watu na bao 6, wengine 5 5, yeye ana goli 3. Manake mbio za kuwa top scorer wa msimu kinyang'anyiro chake ni cha moto, maana yake inahitaji consistency, sio kuwa bora kwenye mechi ya leo, mechi inayofuata unakuwa hauko vizuri. Kwa hiyo atakayekuwa na mwendelezo mzuri kwa michezo iliyobakia, michezo 18, ndio anaweza akafanya vizuri. Ligi bado inaendelea na ligi ni marathon. Sasa hivi huwezi kumtabiri nani atakuwa top scorer mpaka pale mwisho wa mechi 2 au 3 za mwisho zitakazo zimebakia ndio utajua okay, Bruno Ateba ndo anakuwa top scorer au Dube au G Charles au kwa sababu wote wana idadi nzuri ya magoli ambao wanaendelea kuyafunga.
Ukiangalia namna ambavyo ligi inakwenda, tunaona Yanga anarudi, ana comeback, alishapoteza mechi mbili, lakini nyinyi Simba mjaweza kupoteza licha ya kudonolewa goli moja dhidi ya Young Africans, maana imedondosha alama tatu. Lakini kwa namna ambavyo unaona, nani anaenda kuchukua taji ligi kuu ya msimu huu? Ukiangalia Yanga wenyewe wamechukua mara tatu mfululizo, nyinyi Simba mlikuwa mnaangalia tu mnang'aa macho.
Sisi ndio tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Kwa namna ambavyo tunaenda, maana yake hakuna sehemu ambapo tutadondosha alama. Mpaka dakika hii tunamshinda Young African point, michezo tumelingana, si unajua? Yes, tunamshinda alama moja. Kwa hiyo maana yake tunafanya kila inawezekana kwamba kila mchezo unakuja mbele yetu tuweze kuokota alama ili gap liendelee kuwa kubwa. Kwa hiyo sisi binafsi malengo yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF, maana yake kombe la shirikisho barani Afrika, Afrika Finali. Hao ndio malengo yetu. Dirisha hili dogo tunaingia sokoni kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa yanaonekana kidogo na mapungufu ili kukifanya kikosi cha Simba kuwa kikosi hatari zaidi barani Afrika kwa sasa. Sisi hatumwangalie Yanga, tunaangalia mechi zetu sisi. Tukishinda mechi zetu zote maana yake sisi ni mabingwa automatic, kwa sababu tunamzidi point. Kwa hiyo kwa tunaangalia sisi tunawezaje kuamuka. Kesho tuna kibarua kizito dhidi ya Kagera Sugar. Ni moja ya timu ambazo ni ngumu. Mara ya mwisho tumekwenda pale tumeondoka na alama moja, maana yake draw ya kulazimishwa sare ya 1-1. Kikosi kilikuwa chini ya Juma Mgunda mara baada ya kocha kuondoka Benchika. Kwa hiyo tunarejea tena pale Kaitaba tukiwa na kumbukumbu mbaya ya kudondosha alama mbili. Nini kifanyike? Lazima weledi, maarifa, tactical approach ya mwalimu Fadlu iweze kufanya kazi, lakini speed ya wachezaji moja moja ndani ya uwanja iweze kuwork out kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu. Ukizingatia Kagera michezo mitano hawakuwa na matokeo mazuri, maana yake wanaweza kutaka kufukia kwetu, unaelewa. Wana kikosi kizuri, wana kocha mpya mzuri, anaweza akawasaidia kupata alama dhidi yetu sisi. Kuepukana na hilo, mambo matatu yatakiwa kufanyike: weledi, maarifa na maelekezo ya mwalimu, hasa kuchagua kikosi cha kwenda nacho uwanjani kesho na mfumo wa away ambao ataanza nao kuhakikisha kwamba utawamaliza vibaya mno Kagera Sugar na kuondoka na alama tatu.
Aishi Manula, Mohamed Hussein wanataja kujiunga na watani zenu Young Africans. Ukweli uko wapi?
Aishi Manula ameulizia na Young Africa na kuzingatia anakwenda mkataba wake unakwisha mwezi wa 6 tarehe 27, nadhani ndio unatamatika na Simba. Kwa mpaka dakika hii imebakiza kama miezi mitano mkataba wake kuisha, na hakuna discussion yoyote kati ya Simba na Manula. Kwa hiyo kwa mantikio yeyote anaweza kamuulizia, si ndio? Yes, na za Cuba zinasema Young Africa wamepeleka request kwa Aishi Manula, kama atawaona ni sehemu sahihi ya kwenda anaweza akaenda kujiunga.
Kwa hiyo unaona anaweza kaenda kujiunga Young Africans
Anaweza, ameondoka Jonas Mkude, ameenda kule, ameenda Chama, ameenda Kevin Yondani, na alikwendaga paka Juma Kaseja, alikwendaga paka Emmanuel Yano Dioku Sembuse huyo.
au anaitana?
Pia alishakuendaga paka
Israel Mwenda nenda.
Izra ameenda, lakini pia Migomba, Ibrahim Haji Migomba alishakwenda Sembuse hiyo. Kwa hiyo wanaweza wakaenda na wakacheza tu kwa sababu ndio hivyo.